Kituo kinahudumia takriban wakulima 74,565 katika mikoa ya Songwe, Mbeya, Rukwa na Katavi. Katika wilaya za Mbozi, Ileje, Mbeya Jiji, Mbeya Vijijini, Rungwe, Busokelo, Sumbawanga, Manispaa Sumbawanga Vijijini, Nkasi, Kalambo na Tanganyika. Lengo kuu la taasisi ya kwetu ni kuwa na sekta ya kahawa yenye manufaa endelevu Tanzania na kusambaza teknolojia mwafaka za kahawa ili kuongeza tija. Kama unavyojua sasa hivi bado uzalishaji wetu ni mdogo sana, ni kiasi cha robo kilo mpaka nusu kilo kwa mti. Pia kuongeza ubora ni challenge ambayo tunayo, bado ubora wa kahawa yetu, nafikiri bodi ya kahawa na wenye viwanda vya curing factory wanajua bado madaraja yetu bado hayajakidhi sana, na unajua kwamba kinachouza kahawa sasa ni ubora. Kwa hiyo pia kupunguza gharama za uzalishaji, kumpunguzia mkulima, kuongeza ushindani wa kahawa kwenye soko la dunia, kuongeza kipato cha wakulima wa kahawa na kuongeza mchango wa kahawa kwenye pato la taifa. Hiyo kahawa nao ni katika yale mazao makubwa ambayo yameongeza ya kimkakati.
Utafiti ndio uhai wa wakulima. Na mimi nasema siku zote kwamba ninyi taasisi mnazojikita katika utafiti nitaendelea kuwaheshimu sana, lakini zaidi nitapenda zaidi niweze kutatua matatizo yenu yanayowakabili katika utafiti. Na mimi binafsi ni muumini katika utafiti. Tunaamini utafiti wowote wa mazao ndio utakaotufikisha pale ambapo tumekusudia, kwa maana ya kutimiza malengo yetu. Bila utafiti hapata kuwepo na kilimo, kwa sababu tutaendelea tu na zile kasumba zetu ambazo zimepita, tunaendelea hivyo hivyo. Tuna miche ya za mwaka 75 ya kahawa kwa maana ile, tunaendelea nayo hiyo hiyo. Hata kama haina tija, sisi tunaendelea tu hivyo. Unakuta sasa mkulima, sisi tunachotaka mche mmoja ule apate kilo 5, si ndio? Kwa mwaka. Lakini kwa sababu tumeshazoea, basi mtu anapata nusu kilo, alafu tunaona maisha yanaendelea tu. Mtu mpaka unapiga mruzi na unaongeza na idadi ya mke. Yaani unaona ni mafanikio makubwa. Kumbe ulikuwa na uwezo wa kuweza kuzalisha zaidi kwa tija. Kwa hiyo sasa hii tija itakujaje? Itakuja kufuatana ninyi watafiti. Na ndio maana ninyi TACRI kuwepo, hamkuwepo kwa bahati mbaya. Yaani tumewaweka hapa kwa makusudi kabisa kwamba tunataka ninyi sasa mjikite katika swala zima la utafiti usiku na mchana. Ninyi nakuwa sasa mnafikiria habari ya utafiti. Leo vichwa vinawauma. Kwanza tunachotaka, tunataka mbegu bora. Mbegu bora katika maana kwamba ziwe ni mbegu himilivu ambazo zinaweza zikahimili magonjwa, lakini ni mbegu ambazo zitampatia tija mkulima. Unaona? Sasa katika hayo yote na zaidi, sasa unaangalia uhimilivu katika magonjwa, lakini uhimilivu pia katika swala zima la ukame. Kwa sababu sisi kwa hali ya hewa ya Tanzania kuna kipindi tuna mvua, kuna kipindi tuna kipupwe, kuna kipindi tuna jua kali. Sasa ni namna gani tutagundua mbegu ambazo zitaendana na mazingira yetu ili siku ya siku isifike kiangazi mazao yote yakawa yamekauka, alafu tukifika tena mvua zikinyesha sisi tunaanza tena kupanda. Kwa hiyo ni jukumu letu ninyi watafiti kuweza kuona ambapo sasa tunaweza tukahitaji kupata mbegu bora, lakini zaidi kama ulivyosisitiza kwamba kinachouza zaidi kwenye kahawa ni ubora. Sasa ubora tutaupataje? Wataalamu ninyi mweze kutusaidia. Tunahitaji kuzidi kuwashauri na kuwaeleza Watanzania kwamba tujenge tabia ya kunywa kahawa. Na kama mnavyofahamu, kahawa ni kinywaji cha pili kwa kunywa kwa duniani, si ndio? Yaani kinywaji cha pili kwa maana kwamba maji ni namba moja, hiyo hakuna mtu anayebisha. Lakini baada ya maji, kahawa ndo kinywaji kinachoshika nafasi ya ngapi? Ya pili duniani kwa kunywewa zaidi. Sasa maana yetu ni nini sasa? Tunataka tuzidi kuwashawishi Watanzania kama wataweza wanywe hata kahawa kuzidi maji, kwa maana ndani ya kahawa kuna maji. Kwa hiyo tunahitaji Watanzania tuwe na tabia hiyo, kila mmoja tumuone nyumbani kwake akinywa kahawa, ni asubuhi, mchana na jioni, wala imzuia. Au sisi wenyewe mabosi tunapokuwa maofisini, basi tu tuendelee kutumia, kwa sababu kama takwimu zilivyoelezwa hapa na mkubwa wa kituo hiki ya kwamba tunakunywa 7% tu